Mimi naitwa Father Paul Mapalala, paroko hapa katika parokia hii ya Chamwino Ikulu Maria Imakulata. Nimemfahamu marehemu rais wetu John Pombe Magufuli, Mkatoliki, alikuwa amejitoa sana na ndiye aliyesukuma na kuhamasisha kuhusu ujenzi wa kanisa na mazingira haya kuyafanya iwe parokia. Parokia ina miaka 11 sasa hivi. Mimi nimekuja mwaka jana tu mwezi wa 3, baada kufika ndio shughuli zilianza. Akaja kuhamasisha ujenzi wa kanisa mpya na kulipanua na kutengeneza mazingira kama yanavyoonekana sasa hivi. Ni Mkristo anaye kwa kweli anasukuma na kuchochea sana na kuhamasisha kwa vitu vingi tu. Kiimani yuko mbali, ni mtu wa Mungu kweli kweli, na katika uongozi wake tangu amechukua Kristo tunamfahamu. Simfahamu kwa muda mrefu, lakini ni wazi nimemsikia. Baadaye kwa bahati nimekuja hapa kuja kuishi naye na kuja kuanza kazi hii. Tumejenga kanisa yetu takriban karibu miezi miwili tu tukamaliza kila kitu, na amejitoa kweli. Na siku ya kumshukuru kabla ya kuanza kwenda kampeni mwaka jana, tulifanya shukurani kumshukuru, na humo humo kwenye misa ya kushukurani tukaanzisha tena mchango kwa ajili ya kuchangia msikiti. Baada ya hapo kweli ameendelea kuja kusali anapokuwa yupo na anapokuwa na nafasi. Ni chachu kwa kweli kwa mambo ya imani, chachu kwa mambo mengi sana, hata uongozi. Amejitoa sana kwa jamii na ni mtu mkarimu. Uzuri nilichompendea binafsi ni mkweli, hachelei, kama ni kusaisha na kusaisha pale pale, lakini nia yake ni nzuri, ni kusudi tuende pamoja na kuelewana. Na pengine ningesema kweli kifo chake tangu tumesikia ni pigo kubwa kwa chukulia kwa jumla kwa nchi. Ana maono ya mbali sana, anapenda sana nchi yake, mzalendo kweli kweli. Na kweli mara nyingi alikuwa anapita kwenye nyayo za Mwalimu. Yale ambayo yamekuwa amesema tangu mwanzo mwanzishi wa taifa hili, kweli amekuja kuyatekeleza. Alafu ndigine muda mfupi sana kwenda mbali kweli. Na kweli tunamwombea Mwenyezi Mungu ampokee, na kweli daima tulikuwa tunamwombea. Kwenye tatizo la juzi hili la corona, ametutia moyo wa Tanzania kwa ujumla. Kwa kweli alichokuwa nasisitiza, tusiwafanye tuwe na hofu watu, tuchukulie jinsi ilivyo. Tunajua ugonjwa upo, lakini tunachukua tahadhari. Yote alikuwa anaelekeza. Na kwa kweli tumempoteza kiongozi mahiri kweli. Hatuwezi kusema, hatuwezi kupata mtu mwingine. Mungu ni mipango yake. Pengine amchukua huyo na muondoa mara moja kwa sababu mipango yake. Sisi wote ni viumbe vya Mungu. Lakini daima tukumbuke pendo lake kwa neno la Mungu, pendo lake kwa dini yake na imani yake. Daima alikuwa ni mtu wa Mungu. Na hicho kwa kweli nacho kwa watu wengi tukifuata, alikuwa ni kiongozi mzuri kwa mambo mengi sana. Mimi niseme namwombea Mungu ampokee mbinguni, na sisi wa Tanzania tubaki kama ilivyokuwa na daima, tuwe na amani. Ningesema tuendelee kuwa na amani, tuendelee kumwombea na tuliombee taifa letu. Asante sana.